Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na darasa yetu hii ya mukhtasar wa tafsiri ya Qur'ani, na kama tulivyosema kwamba katika darasa hii tutaendelea na aya ya 74 ya suratu Al-Baqara. Aya 74 ni aya ambayo kwamba inaelezea hali za wana wa Israeli Mayahudi baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaonyesha kila ishara ambayo kwamba inatarajiwa au ilitarajiwa kwamba mtu mwenye kuonyeshwa ishara kama hizo basi awe tayari ameshaacha njia ya upotovu na kufuata njia ya uongofu, kwa sababu tayari ameshaona ukweli wa nabii na ameshaona uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwazi kabisa. Lakini je, natija ilikuwa kitu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyosema hapo nyuma alionyesha ishara zake za kuhuisha ng'ombe yule, kumuhuisha mtu alikufa kwa kutumia kiwiliwili cha ng'ombe, akapigwa na akahuika. Je, baada ya hayo Mayahudi watakaa sawa au vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hii ya 74, thumma qasat qulubukum, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara. Thumma, kisha, qasat, zikawa ngumu, qulubukum, nyoyo zenu, min ba'di dhalika, baada ya hapo, fahiya kalhijara, basi zikawa ni kama nini? Kama mawe. Taban maneno haya yote yanahitaji sharh inshallah. Aya hii ni maelezo yake kidogo ni marefu, itakuwa na darsa nyingi kidogo. Kwa hivyo nyoyo zimekuwa kama nini? Zimekuwa kama mfano wake kama mawe, au ashaddu khaswa, au nzito zaidi kushinda mawe, ngumu zaidi kushinda mawe nyoyo zao. Wa inna min alhijara, na kwa hakika miongoni mwa haya mawe, lama yatafajjaru minhu al-anhar, yapo yale ambayo kwamba hupasuka mito, hupasua mito, yapasuka mawe katoka maji kafanya mito, yapo mawe namna hiyo. Wa inna minha, na miongoni mwake, lama yashaqaqu fa yakhruj minhu alma, yako ambayo kwamba yanapasuka akatoa maji. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, na kuna mengine yanaanguka chini kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wama Allahu bighafilin, na hakuwa Mwenyezi Mungu kuwa kaghafilika, kasahau amma taamalun, yale ambayo kwamba mnayafanya. Kwa hivyo kimsingi, kwanza kwa neno moja moja, hiyo ndio tafsiri ya aya. Sasa hapa kwa kuanzia kuna risala ambayo kwamba tunapewa. Kama unavyojua sisi mwisho wa kila aya tunatoa ibra, mazingatio. Tumepata mazingatio gani? Huko mwisho inshallah tutaeleza kwa urefu zaidi, lakini kwa hapa kwa kuanzia kwanza tunaisoma hii hali, halafu na sisi tunapata faida gani katika hali hii? Siku zote kama nilivyosema kwamba Qur'ani ni risala ambayo kwamba imekuja kualij mushkila, kuponyesha maradhi ya jamii ya kila zama, si wakati mmoja tu. Kwa hivyo kila zama na kwa hali, kwa mujibu wa hali ilivyo. Hapa Mayahudi walikuwa katika hali kama hiyo baada ya kuonyeshwa ishara mbalimbali zenye kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu na uhakika wa risala ya Mtume Musa alayhi salam. Kwa hivyo hapa kwanza tunataka tujifunze sisi namna gani tunatakiwa tutaamal na hawa Mayahudi. Yani aya haikuja hii Qur'ani kuja kutupa sisi visa vya pauko pakawa.
Hapo kale kulikuwa na hichi, kulikuwa na hichi, soma na yake yani. Hata ukikuta habari kwamba kulikuwa na hichi hapo kale, basi unaambiwa kwamba zingatia kwamba risala hapo inapewa hii, kwamba hali iko hivi, iko hivi, iko hivi. Kwa hivyo wewe vipi utataamal na hali hii, ndio unavyoambiwa yani. Qur'ani ni ibra na mauidha ambayo kwamba tunatakiwa siku zote tuwe tunazingatia. Kwa hivyo hapa tunapewa habari za haya Mayahudi. Sasa kwanza ukitaka kumjua leo dunia, kama unavyojua dunia imetawaliwa na Mayahudi. Imetawaliwa na Mayahudi. Kwa bahati mbaya sana nchi za Kiislamu zote nazo za mifumo ile ile ya Kiyahudi. Zote mifumo yake ya Kiyahudi. Na kama nilivyokuambia, tunatakiwa siku zote tuwatazame vipi tutaujenga mfumo wetu wa kisiasa, mfumo wetu wa kiuchumi. Leo ukitazama mfumo wa kiuchumi wa kisiasa ya Kiyahudi ndio siasa yetu sisi. Tukitaka kusoma elimu ya siasa tunataka kusoma kwa Mayahudi. Tunasoma fikra zile zile za Kiyahudi. Tunakwenda kusoma Uingereza, Marekani, wapi tunasomeshwa siasa tuje tuendeshe nchi zetu. Kana kwamba katika Uislamu hakuna kitu siasa ya kuendesha nchi. Tunasomeshwa uchumi wa Kiyahudi uliojengeka katika misingi ya riba. Kana kwamba katika Uislamu hakuna kitu hiki, hakuna ilaji ya mambo haya. Na kila kitu katika Uislamu kimo na ni bora, na ndicho ambacho kwamba kitatuweka katika saada ya dunia na ya akhera. Kwa hivyo kwanza wewe huwezi kupigana na adui yako mpaka adui yako umjue na silaha gani, umjue adui yako ana fikra gani, umjue adui yako anataka kitu gani na ana tabia gani. Wasiokuwa Waislamu huwa wanatusoma namna hiyo. Sisi udhaifu wetu uko wapi? Wanasoma Waarabu wanapenda nini, nini hawapendi, hasa wao Waarabu na Waislamu kwa jumla. Kwa hivyo washakujua udhaifu wako uko wapi, wanakujua kutageti wapi, wakupigia wapi. Sisi fikira zetu hatuna, ndio maana tunaburuzwa tu. Tunaburuzwa tu. Leo tuna nchi za Kiislamu ngapi katika dunia ambazo kwamba lao zilishikamana na zina wataalam, zina mambo ambayo kwamba wazungu walikuwa hawana. Kwanza nchi za Kiislamu za Kiarabu zina mascientisti wengi na wakubwa. Kuna maulama wa kila fani wengi na wakubwa. Halafu wana population ya kutosha kubwa. Halafu wana mali nyingi za kila aina, madini, gesi, petroli, wana bahari yenye tharwa ya samaki nyingi, wana mambo mengi. Lakini je, wamefanya nini? Ndio watu wanyonge. Hakuna unyonge, si kuwa mtu una pesa kutumia, Unyonge kwamba wewe unaburuzwa. Hakuna watu tunaburuzwa kama sisi Waislamu leo duniani. Na tuna population kubwa ya kutosha. Tuachilie Arabu, Waislamu kwa ujumla. Tazama Waislamu walioko Malaysia na Indonesia na Iran na Turki na Pakistan na Afghanistan na nchi nyingi za Balkan states za kule, nchi za nini kule, sehemu za Eastern Europe, wapi huko utakuta kuna Waislamu wengi mno. Lakini tumefanya nini? Kwa hivyo kwanza tujue nature ya Mayahudi. Hawa Mayahudi ni watu ambao kwamba hawataki haki siku zote. Ni watu ambao kwamba wanapenda inadi, inda. Ukiwaambia hivi basi watasema hivi, hata kama watajua. Ni watu ambao kwamba wanafata matamanio ya nafsi zao. Hao ndio mabosi wetu, mabwana wetu dunia leo. Na ukitaka kujua, tazama katika mambo mbalimbali ambayo kwamba ameelezwa katika Qur'ani kuhusu Mayahudi. Kwa mfano Mayahudi, tazama tu fikra zao hawa watu na walivyo inda zao na inadi zao. Walikuwa chini ya utawala wa Firauna. Firauna anawatesa, anawaua, anawapa kazi ngumu. Nabii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta Nabii Musa akawakomboa. Kama Mwenyezi Mungu mwenyewe alisema katika Qur'an katika aya tofauti, wa idh najaynakum min ali fir'aun yasumunakum su'al adhab, nakumbukeni tulipo kukomboeni kutoka kwa nani? Wafuasi wa Firauna wanakuonjesheni adhabu kali, yudhabihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum, Watoto wenu wanaume wanawaua na wanawake wanawacha hai. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim, na katika hayo kuna mtihani mkubwa kutoka kwa Mola wenu, na katika tafsiri nyingine, katika hayo kuna neema kubwa kutoka kwa Mola wenu. Haya, washa nini sasa hivi? Washakombolewa na kukombolewa kwenyewe, wakaja akawachukua Nabii Musa katika Misri, akawapitisha katika bahari, akaipiga fimbo bahari ikatawanyika sehemu mbili, wakavuka wao, wakaja jeshi la Firauni likazama, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika aya tofauti, wa idh faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'aun, na kumbukeni tulipoipasua bahari tukakuokoeni nyinyi na tukawagharikisha watu wa Firauni. Wa antum tanzurun, tena mnaona, mnatazama yule pale anakufa, yule pale anagharikishwa, mnaona mtu ambaye kwa jana akijiita Mungu leo anakufa yule pale na jeshi lake. Sasa tazameni, washakombolewa, washavuka upande wa pili. Walipofika upande wa pili wakakuta watu wanaabudu masanamu, wanaabudu ng'ombe. Haya, je, wanasema nini sasa? Washamuona kama Nabii Musa akaja kuwaokoa kwa jina la Mwenyezi Mungu mmoja, kwa jina la Mungu mmoja. Baada ya hapo walisema kitu gani? Wakakuta watu wanaabudu ng'ombe, wanaabudu masanamu, ndio ng'ombe wenyewe. Wakaambia Nabii Musa kwamba na sisi tafutie Mola mwingine, Mola tuabudu kama hawa wanavyoabudu, tafutie Mungu. Wajawazna bani Israil albahra faatau ala qaumi yakufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilaha kama lahum aliha. Tukavusha Bani Israili wakakuja wakakuta watu ambao kama wanaabudu masanamu, wakaambia Musa, na sisi tufanyie basi Mola, tupate Mola wetu na sisi wa kumwabudu Mungu wetu tuabudu kama hawa ambao kwamba wana miungu wanaabudu. Nabii Musa akamwambia innakum qala innakum qaumun tajhalun, ama hakika nyinyi watu wenye kujingikiwa. Nyinyi Mayahudi ni watu wenye kujingikiwa. Kwa hivyo tazama fikra zao zilivyo kwanza. Hizi ndio fikra zao zilivyo tangu zamani hadi leo, ziko hivyo hivyo. Mtu haja kukuokoeni katika haja kutoeni katika mtu mwenye jeshi kubwa, akaja kuokoeni, mkaona muujiza, akapiga fimbo yake pap kwenye bahari imepasuka, muujiza wa wazi, mkavushwa. Na anakufundisheni kwamba hakuna Mungu isipokuwa mmoja, na mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mkofika upande wa pili pale pale tu, tufanyie sanamu tuabudu. Hiyo ndio akili ya Kiyahudi. Halafu tazama kitu kingine, Mwenyezi Mungu akawapa hawa hali ikawa hakuna kutoka jasho, anawateremshia chakula kutoka mbinguni, almanna wasalwa, zinateremka na kula ndege hawa. Ni manna, wanasema ni kitu kama asali, na salwa ni aina ya ndege, wanakula bila kutoka jasho, bila chochote. Haya, wakasema nini? Halafu sio hivyo tu, halafu wakaambiwa kwamba semeni kitu kidogo tu basi Mwenyezi Mungu atakusameheni. Qulu hittatun, semeni hittatun, yani ighfir lana dhunubana uhsut lana uhsut anna dhunubana, tuondoshee madhambi yetu. Basi kwanza hiyo wakabadilisha. Baada ya kusema hivyo wakasema habatun fi sha'ra, kama wanavyosema riwaya. Na kule baada ya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa manna wa salwa, wakasema vipi? Wakasema bwana, sisi bwana bora tupeleke Misri tukalime wenyewe, tukale vyakula vya ardhini vya kulima. Wa qultum ya Musa, kwanza kule Mwenyezi Mungu anasema dhalalna alaykum ghamama anzalna alaykum manna salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Tukawekea kivuli cha mawingu, jua haliwapati, tukawateremshia manna salwa, kuleni chakula kizuri. Basi wao wakasema ya Musa la nasbir ala ta'amin wahid, Musa sisi tushachoka chakula kimoja basi tena hatuwezi kusubiri tena. Fad'u lana rabbak yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha, mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha fumiha wa adasiha basaliha. Tumuombee Mola wako atutolee katika mambo ambayo kwamba yanatoka katika ardhi, mboga mboga, na matango na vitunguu somu, na adesi na vitunguu maji. Haya yani kitu hamna jasho, hamtoki jasho, hamtaki, mtaka mkalime. Mwisho wake Nabii Musa na Mwenyezi Mungu akamwambia ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum, nendeni Misri, katika mji. Ikhtilafu ulama mji huu ulikuwa vipi hapa, inshallah nafikiri tumeelezea huko nyuma, tulikuelezea. Kwa hivyo nendeni katika mji yani wakala Misri fi nihayat mataf, mutapata chochote unachokitaka. Haya, na wanavyuoni wengine tafsiri wanasema kwamba hawa walisema hivi kwa kiburi na kejeli, yani si kwamba walisema kwa sababu nyingine yote, kwa sababu nafsi kuchoka chakula cha aina moja ni kitu cha kimaumbile. Nafsi kuchoka chakula cha aina moja ni kitu cha kimaumbile, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwadhibu mtu kwa kitu cha kimaumbile. Yani hawezi kuadhibu wewe kwa sababu umependa kitu au umechoka kitu, hapana, hawezi kuadhibu. Lakini walisema kwa ujeuri, na hii Waislamu siku zote huchukua hadhari, hasa katika masala ya vyakula. Masala ya vyakula, israfu kwa mfano zinafanywa sana. Hii ni katika aina ya kutokuheshimu riziki ya Mwenyezi Mungu. Na ukifanya israfu basi uhakikishe tu iko siku moja, kama si wewe kizazi chako, basi itakuja balaa. Inasemekana, nilipata habari siku nilisimuliwa kwamba Abu Ishaq, al-Imam Abu Ishaq Atfish wa Algeria, alipokuja kutembelea Pemba, alitembelea Zanzibar, akafika na Pemba, alikuta kipande cha mkate kimetupwa katika debe la taka. Basi inasemekana aliwaambia kwamba itafika zama mnakitafuta hichi hamkipati. Mkate mliotupa humu, kuna zama mtautafuta hamupati. Hakusema kwamba anajua ghaibu, lakini alijua sunna Mwenyezi Mungu ilivyo. Na ni kweli kama unavyoona hali leo, huna ya kushereheshewa. Ndiyo hali tunayoishi katika nchi yetu Zanzibar. Kwa hivyo na hawa nao Bani Israili inasemekana walisema hivi kwa sababu ya kiburi chao, si kwamba walisema kwa kuomba ubadilishie kwa sababu tabia kwamba kwa sababu kwamba ndio wamechoka kutokana na maumbile yao. Kwa hivyo hivi ndivyo zilivyokuwa tabia na mwenendo wa Wanaisraeli. Kila wanachopewa, kila amri wanayofanya wanaopewa, basi wao wanaegeza kinyume chake. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa neema tofauti. Kwanza kuwatolea mitume mingi kutoka katika Bani Israeli na kuwafanya wao wenyewe kuwa ni wafalme, kama alivyosema katika Sura Al-Maida, wa qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'mata Allahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yuti ahadan min al-alamin. Kumbukeni Musa anaambia wana Israeli, akamwambia enyi watu wangu, kumbukeni neema Mwenyezi Mungu juu yenu, kakuwekeni nyinyi katika Bani Israeli kwa mitume wengi, manabii wengi, na akakufanyeni nyinyi mmoja mmoja kuwa ni wafalme. Wanasema baadhi ya wanaotafsiri, maana yake ni kwamba si kwamba alikuwa wafalme wafalme, lakini ilikuwa kila mtu ana kila kitu nyumbani kwake, hahitaji kitu. Ana vyakula, ana nyumba nzuri, ana wafanyakazi, ana kila kitu, ni kama mfalme. Kwa hivyo tafsiri hii leo tulikuwa na sisi tuichukue tuitie katika miji yetu hii ya Khaliji, ambapo watu wengi sana ndio maisha wanavyoishi. Alhamdulillah, wanaishi katika hali kama hiyo. Kila mtu hana shida ya chakula, majority ya watu taban, maskini moja moja hakosi, lakini watu wengi wako hivyo, na mfanyakazi, ana gari, ana nyumba. Lakini je, tumeishukuru neema ya Mwenyezi Mungu? Hatukujaishukuru? Sidhani kwamba wengi wetu tumeshukuru neema ya Mwenyezi Mungu. Sisemi kwamba wote, lakini wengi wetu neema ya Mwenyezi Mungu hatukuishukuru. Kwa hivyo na sisi asije tupata kama yale yaliyowapata wana wa Israeli. Kwa hivyo wana wa Israeli walipo yote hayo. Baada ya hayo, je, Nabii Musa anawakumbusha haya itakuwa nini? Anaambia Nabii Musa, sasa ingieni katika hii ardhi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu akujalieni kwa ardhi yenu, kwa kuandikieni nyinyi, ingieni. Wakakataa, hawajaingia. Ambia Musa kama huku kuna watu majabari, si hatuwezi kuingia. Nabii Musa anaambia bwana, ingieni tu nyie, mimi ni nabii, napata wahi kila kitu. Mkiingia tu basi mtashinda, ushindi ni wenu.
Unajua jawabu yao? Hao ndio masahaba, watu wa jawabu hiyo. Sasa wengine walikuwa vipi? Wakasema mwisho, katika mwisho wa mjadala wao na Musa, wanaambia ya Musa, inna lanadkhulaha abadan ma damu fiha. E Musa, we sisi humu hatuingii milele madamu watu hao wamo humo, si hatuingii. Fadhhab anta wa rabbuka, nenda wewe na Mola wako, faqatila, nenda mkapigane, nenda wewe na Mungu wako mkapigane na hao majabari. Inna hahuna qa'idun, sisi tupo hapa tumekaa kitako, nyenye nendeni mkapigane. Hao ndo nani? Ndio wana Israeli. Hivyo ndo tarehe yao ilivyokuwa yote, ndivyo tarehe yao yote ilivyokuwa. Halafu ikawa kila nabii anapelekewa watu hawa wanamuua, wengine wanamuua, wengine wanakadhibisha, ndivyo walivyo. Halafu baadaye anakuja watu bwana, sisi tunamfuata Musa, sisi watu wa Musa, huyo Musa hamkumfuata. Afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Kila ikujieni mtume ambaye kwamba nafsi zenu hazikubaliani hakubaliani na matamanio ya nafsi zenu, basi mnafanya kibri, wengine mnawaua, wengine mnawakadhibisha. Hivyo ndivyo walivyokuwa wana Israeli. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, walijua kwa ishara zote kwamba huyu ni mtume, walijua kwa ishara zote kabisa kwamba huyu ni mtume, lakini pia nao wakaamua kumkufuru. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kaeleza katika aya tofauti kwamba hawa ambao kwamba walipewa kitabu walikuwa wanamjua kwamba huyu ni mtume kweli. Anasema kwa mfano katika aya yenye kusema alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, wale ambao kwamba tumepa kitabu basi wanamjua huyu mtume. Ya'rifunahu, kauli sahihi ni kwamba wanamjua mtume, si kwamba ya'rifuna alkitabu. Lakini kauli sahihi ni kwamba ya'rifunahu, wanamjua mtume, kama ya'rifuna abna'ahum, kama wanavyowajua watoto wao, kwa sababu wale walikuwa kulikuwa na alama tayari zimetajwa katika ile vile vitabu vilivyotangulia kwamba mtume atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi. Kwa hivyo wanamjua mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa hum ya'lamun, lakini kuna kikundi miongoni mwao wanaificha haki na wanajua. Kwa hivyo hawa ndivyo walivyo Mayahudi. Na kwa hivyo vipi tutataamal nao katika mustawa wote, mustawa wa fardi, mtu mmoja mmoja, mustawa wa dola? Ilitakiwa aya kama hizi tupe mwongozo. Qur'ani imekuja ili iwe mwongozo kwa Waislamu, mwongozo kwa walimwengu. Tusisome Qur'ani kama ni hikaya tu. Thumma qasat qulubukum, kisha nyoyo zao zikawa ngumu baada ya hapo. Fahiya kalhijara, basi nyoyo hizo kama mawe. Kisha tumepita. Tumejifunza nini? Sisi tumejifunza nini katika hilo? Tumejifunza kutaamal na hawa watu walivyo, kwamba tarehe yao nzima, historia yao nzima wako namna hii, na wao wanataka watupeleke hapa. Kwanza hapa anapotaka kutupeleka ndipo jawabu sipo. Kwa hivyo tuwapige chenga sipo, sisi tufate mwongozo wa kitabu chetu. Na ametuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake kuhusu hawa na Israeli au Mayahudi. Sio tuseme Mayahudi kwa sababu wana Israeli wako wale kwa Waislamu wengine, lakini Mayahudi kasema kwamba hawa wana chuki kubwa dhidi ya Uislamu. Asikujie bure Myahudi huku anakuchekea katika mdomo nini, chuki yake katika Uislamu anaijua Mwenyezi Mungu tu. Lakini leo kwa bahati mbaya utakuta kwamba ndio kwanza. Na siku moja nilikaa kwa shekhe mmoja mkubwa katika maulama wakubwa, nilikuwa niko mbele yake, ikawa anazungumza na shekhe mwingine, akamtaja mmoja katika wakuu wa nchi nyingine Waislamu, lakini Muislamu anavyojiita mwenye Muislamu. Lakini mkuu huyo kachukua ahadi, anasema shekhe ana ahadi, anasema kachukua ahadi kwa Mayahudi kwamba nchi zote za Kiislamu atazitia fikra ya kidunia, ni secularism, atazitia zote, atazifanya kwa secular countries au secular states. Kachukua ahadi hiyo. Kwa hivyo hivi ndivyo tulivyo, hatukuwafahamu Mayahudi baya wao, na hatima yake ndio tumefika hapa. Tumekuwa si madhalili, fanya tunafanya, kama hufanyi basi utakiona. Hivi ndivyo ilivyo. Na ukitizama katika zile harakati za revolts zilizotokea za Misri, zile nchi tofauti, siku zile kuna ile nini zile uprisings, thaurati, watu hawataki serikali zikabadilishwa nchi za Kiarabu, katika nchi tofauti. Mmoja katika Misri mmoja alikuwa katika watu wafuasi ambao kwamba walikuwa upande wa Mubarak. Yeye akasema, anasema katika jambo yeye manake anahofia wakija wakishika hawa Ikhwan Muslimina kina Morsi na wenzake. Sasa je, anahofia kitu gani? Tazama basi, tazama tupofikishwa hapo akili zetu sasa hivi. Yeye anahofia kwamba hawa Ikhwan Muslimina wakija wakishika watavunja uhusiano na Israeli. Hiyo ndio hofu yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al-Fatiha, amin. Tumemaliza. Sasa hivi tupige Fatiha tukazikwe. Iko Muislamu anaogopa Muislamu kuvunja uhusiano na Israeli. Yaani Muislamu kuvunja uhusiano na adui wa Mwenyezi Mungu ndio hofu yake. Kuvunja uhusiano na adui wa Mwenyezi Mungu ndio hofu yake. Tumefikishwa hapo fikra, ni fikra yetu imekufa, tumekufa fikiria, yani si fikiria tumekufa, ndio fikra yenyewe. Alafu ukiangalia katika ile sherehe, zile sherehe za kufanya safara zama za zile za nani za Anwar Sadat, anafanya safara yani ubalozi, wafunga ubalozi wa uhusiano ule, ubalozi wa Egypt na wa Israeli. Nakumbuka pale nilikuwa ndio kuona documentary moja ile. Katika moja katika wakubwa bendera inapandishwa ile, alafu akatoa lecture yule mkuu, sijui alikuwa nani yule, nimesahau tena siku nyingi. Katika mambo anasema the people of Israel and the people of Egypt are one people. Anasema kwamba watu wa Israeli and the people, lakini anasema the people of Egypt and the people of Israel are one people, kwamba watu wa Israeli na Egypt ni watu wa moja. Leo imekuwa hivyo, hali tumefikishwa. Hatumjui nani adui yetu, hatumjui nani rafiki yetu. Rafiki yetu ndio adui na adui yetu ndio rafiki. Kwa hivyo tujifunze Waislamu kutokana na mafunzo ya Qur'ani. Ndio maana Mwenyezi Mungu amesema latajanna shada an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda. Utakuta kwamba watu wenye uadui mkubwa kwa Waislamu ni nani? Ni Mayahudi. Halafu tena ndio nakuja nani grupu ya pili, walladhina ashraku, na wale ambao kwamba wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Wote, yani wote ambao kwamba hawaamini Mwenyezi Mungu kabisa, basi hawa utakuta ndio wenye uadui mkubwa kwa Waislamu. Tena jambo ni nature, ndimo katika nyoyo zao nature yani. Kila ambaye utakuta utaona ajabu yani, utakuta kwa mfano Wakristo na Mayahudi kwa asili ni wagomvi. Na hali kadhalika wale ambao kwamba hawaamini Mungu kabisa, wote hawakubaliani hao. Lakini wanapokuja katika swala la Uislamu wanakuwa wote kitu kimoja na kupiga vita Uislamu wote. Na kila nchi utakuta, kila nchi zote ambazo kwamba si za Waislamu, wale watawala wao wanapokaa basi wanakaa kuzitetea imani zao, dini zao. Ikiwa ni Mkristo atakaa pale kwa lengo la Ukristo na atasaidia Ukristo, isipokuwa Muislamu tu hakikani atasaidia vile vile, atasaidia ukafiri, hasaidii Uislamu. Na hii ndio inatujulisha kwamba kweli kuna kisa kimoja kilitokea zama za mtawala nafikiri kwa Barghash bin Said. Alikwenda Uingereza na delegation yake alikuwa nayo kule. Sasa ilipofika wakati wa jioni, wakaalikwa kwenda kupiga chai, evening tea. Ni kisa kinasemekana cha kweli kabisa hichi. Sasa alipofika pale, unajua Uingereza tayari wanaanza kuendelea mashine manini tayari wanayo. Kwa hiyo kuna pazia tu baina ya wao waliposema lokaa na huku kwenye chai kuna pazia. Sasa imefika time ikabonyezwa sehemu tab ikabonyezwa pazia likaondoka. Kwa wakati ule ni maajabu makubwa.
Hayo mambo makubwa na maajabu makubwa. Pazia likaondoka likakaa upande. Pazia alipoondoka lile, yule Mwarabu mmoja Unguja akastajabu, yani kuna kitu kipya hichi atapata kuona. Wao Unguja na ile nyumba ile pale tu basi kitu Beit Ajaib, nyumba ya ajabu, House of Wonder. Lakini hawa wanafanya mambo kama haya, yani bonyeza hapa na bonyeza, inapika inakuwa inatoka. Sasa ikamtoka tu yule Mwarabu. Anasema lahumud dunya wala al-akhirah. Hawa bwana yao ni dunia, yetu ni akhira. Kumbe kuna mzungu pale, si kwamba anajua Kiarabu tu, na dini pia anajua. Kiarabu anakijua vizuri na dini anajua. Kwa hivyo akamjibu naye akamwambia illa almuttaqin. Illa almuttaqin. Uko akhira atakayekupata ni mcha Mungu tu, sio mtu yote. Sio kwa sababu wewe ni Muislamu au ni Mwarabu ndo katika peponi. Ukiwa mcha Mungu unaambia ndio utapata pepo. Kwa hivyo hivyo ndo hali ya Mayahudi walivyo. Na Mwenyezi Mungu anasema katika nyingine, wayasauna fil ardhi fasada. Hii ndio tabia, ni nature yao, kwamba wao kazi yao ni kufanya ufisadi katika ardhi. Kama tulivyosema, ufisadi wote ulipo katika ardhi wowote, kama utafuatilia basi chanzo chao ni Mayahudi. Chochote wote, ama walianzisha wao au walianzishwa kwa support kwa hali zote. Kwa sababu leo tusidanganyane, dunia ni na Mayahudi. Kwa sababu lobby ya Kiyahudi ndio iliyoshika Amerika, ambao ndio mtawala wa dunia, na hakuna kinachoamuliwa isipokuwa kwa raghba zake, anavyotaka yeye ndio hivyo hivyo. Kwa hivyo Waislamu tuamke. Hivi aya inatuelezea thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika, inatuelezea nature ya Mayahudi, nature kwamba hivi ndio nature yao ilivyo, maumbile yako hivi. Yaani mtu akiwa Myahudi tu basi nature yake inabadilika automatic, inakwenda huku, kwamba yeye mtu wa inadi, mtu wa kupinga, mtu hataki haki, mtu wa kufuata matamanio. Kwa hivyo ikiwa mtu huyu yuko hivi, vipi tutataamali naye? Tutaamali naye namna gani? Hilo ndio ambalo kwamba Waislamu walitakiwa wajiulize. Sasa baada ya hapo tuende katika tafsiri kidogo. Inshallah tutakuwa na maelezo zaidi katika darasa zinazofuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza aya hii kwa ifungamanisha aya hii na aya ambazo kama zimetangulia. Yaani ameletea nini? Ameletea harfu katika hurufu al-atf. Hurufu ambazo kwamba zinatumika kuunganisha sentence, za kufanya conjunction baina sentence moja na nyingine. Na herufi iliyotumika ni hii thumma. Mwenyezi Mungu kaanza kwa neno thumma. Thumma qasat qulubukum ba'da dhalik, kisha zikawa ngumu nyoyo zenu baada ya hapo. Na herufi hii thumma na herufi ambayo kwamba inafidi mambo matatu, inaleta faida tatu. Kwanza, kuviunganisha vitu viwili katika hukumu moja. Halafu ya pili ni kufanya at-tartib, mpangilio. Na watatu kuonesha at-tarahi, kwamba kitu kimechelewa, sio papo kwa papo. Ndio asili iko hivyo. Kwa hivyo nikisema, na hii ni tofauti na kwa mfano alfa, herufi ya fe. Kwa mfano nikisema katika fe, nikisema jaa Muhammadun fa Aliyun, kaja Muhammad kisha Ali, inakuwa ni pale pale, yani taqib. Hii fe ina leta taqib kwamba ni hapo hapo, baada huyu kaja kaingia huyu kaingia huyu, jaa Muhammadun fa Aliyun, kaja Muhammad kaja Ali. Lakini nikisema thumma Aliyun, basi inakuwa kuna kipindi cha wakati kidogo, kaja huyu halafu kaja huyu, lakini kwa time baadaye kidogo. Hivyo ndivyo asili ilivyo. Lakini masala iliyokuwepo, je, hilo ni wakati wote au ni wakati ambao kwamba inatumika thumma halafu akataja mtu mmoja mmoja au kitu kimoja kimoja tu? Kwa maana kwamba thumma hiyo hiyo inatumika kama hivyo nilivyoeleza mwanzo, lakini wakati mwingine inakuwa imetumika thumma kuunganisha sentence, jumla. Je, inapotumika kwa kuunganisha jumla, yani sentence, inakuwa inamaanisha vile vile kama inavyotumika, inavyomaanisha wakati inapotumika kwa kuunganisha mtu mmoja mmoja au kitu kimoja kimoja. Yani kwa mfano nikisema dakhala Aliyun thumma Muhammadun, Inakuwa hapa nimeunganisha baina kitu kimoja kimoja, Ali na Muhammad, au mtu mmoja mmoja, mtu na mtu. Lakini katika sentence nikataja sentence nzima, sentence kadhaa imemaliza, alafu thumma je, inakuwa hivi hivi. Kwa hakika hapa hii masala ina khilafu, lakini maulama wengi wa nahwu wanasema kwamba thumma inapotumika katika sentence haileti maana ile kuonesha kwamba kuna kitambo cha zamani, haionyeshi maana hiyo. Kwa maana kwamba ikiwa itaonesha basi kuna kuwa na ushahidi mwingine mbali wa hiyo thumma. Na ushahidi mwingi, na samahati Sheikh Al-Khalili analielezea sana hili katika vitabu vyake, katika tafsiri yake na katika fatawa zake tulikuta. Na taban hivyo ndivyo inavyoonyesha katika sehemu nyingi za Qur'ani kwamba thumma inapotumika katika kuunganisha sentence basi haionyeshi kwa haitoi faida, haileti faida kwamba kuna muda baina sentence moja na nyingine, haionyeshi faida hiyo. Na ushahidi wa hayo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kwa mfano anasema awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu lam yaku shay'a, hakumbuki binadamu kwamba sisi tulimuumba kabla ya hapo zamani na hakuwa chochote, hakuwa chochote kabisa, alikuwa hayupo, hakutajwa, hayupo hasa, lam yakun shay'an madhkura. Mwenyezi Mungu anaendelea na anasema fa rabbika lanahshurannahum wa shayatin, basi naapa kwa nafsi yangu na naapa kwa mimi mwenyewe, na hapa kwa Mola wako, na ndio yeye mwenyewe. Lanahshurannahum wa shayatina, tutawakushanya wao pamoja na mashetani. Thumma, kisha baada ya kushakuwakushanya, lanuhudhirannahum hawla jahannam jithiya, kisha tutawahudhurisha pembezoni kwa moto wa jahannam hali ya kuwa wamepiga magoti. Thumma, kisha baada ya hapo, lananzi'anna min kulli shi'atin, tutamtoa katika kila kundi, ayyuhum ashaddu ala arrahmani itiya, yule ambaye kwamba alikuwa akimwasi Mwenyezi Mungu zaidi, itakuwa ndo wa kwanza anatolewa, huyu ndo kiongozi wao katika uasi huyo. Kwa hivyo anatolewa katika kila kundi. Haya, baada ya hapo Mwenyezi Mungu anasema nini sasa? Sikiliza, sikiliza thumma ilipotumika sasa. Baada ya hapo inaendelea thumma tena, anasema thumma lanahnu a'lamu, kisha baada ya hapo sisi tunajua. Haya, lana'lamu billadhina hum aula biha siliya, tunajua nani anastahili zaidi kuingia huo moto. Yani ukitumia concept ile, mantiki ile kwamba thumma tukichukua mantiki hiyo kwamba thumma bwana inamaanisha kwamba kuna wakati ulipita wakati baina hichi na hichi, ina maana Mwenyezi Mungu hakujua we mpaka hapa ndio kujua sasa hivi. Thumma nahnu alamu, kisha baada hapa ndio kujua sasa. Hivyo haiwezekani. Kwa hivyo hapa inathibitisha kwamba thumma hii bwana inapotumika katika sentence haileti maana hiyo. Inapotumika kuunganisha sentence moja na nyingine, aya moja na nyingine, haileti maana hiyo kwamba kuna muda ulipita, haileti maana hiyo. Hiyo maana hiyo inapatikana inapounganisha kitu kimoja na chingine. Vinginevyo Mwenyezi Mungu asingesema kwamba thumma nahnu a'lamu, kisha baada hapo ndo tunajua, kana kwamba ilikuwa hapo hajui mpaka hapo akaja kujua. Haiwezekani hivyo, hakuna kitu kama hicho. Halikadhalika ukienda katika aya nyingine utakuta Mwenyezi Mungu anasema khalaqakum min nafsi wahida, Mwenyezi Mungu khalaqakum min nafsi wahida thumma ja'ala minha zawjaha, Mwenyezi Mungu kakumbeni nyinyi kutoka nafsi moja, yani kakumbeni kutoka na nafsi Adam. Kisha baada ya hapo akaumba kutoka katika nafsi hiyo hiyo, yani Nabii Adam huyo huyo akaumba nini? Akaumba mke wake. Sasa sisi na Nabii Hawa nani kaumba mwanzo? Aliumbwa yeye mwanzo, si yeye ndio mama yetu sote. Lakini ukichukua concept ile, fikra ile kwamba thumma inachukua muda, yani inaonyesha baina ya tukio moja na jingine kuna muda mrefu, basi utakuwa unasema vipi hapa kwamba sisi tumeumbwa mwanzo, baada ya muda ndio akaja kaumbwa nani? Akaja kaumbwa na Bibi Hawa, na hivyo ni kinyume. Kwa hivyo thumma inapotumika katika sentence ni tofauti na thumma inapotumika kuunganisha kitu kimoja kimoja au mtu mmoja mmoja, inakuwa ni tofauti. Na kwa sababu hii kumetokea khilafu baina ya tafsiri, baina ya samahati Sheikh Al-Khalili katika tafsiri yake Na Sheikh Muhammad Abdu. Sheikh Muhammad Abdu yeye anaona kwamba ile aya ambayo tunaelezea hapa, ambayo kwa Mwenyezi Mungu amesema kwamba thumma qasat qulubukum ba'da dhalika, kisha baada hapo nyoyo zenu zikawa ngumu. Anasema kwamba aya hile hawa wanaosemezwa hapa sio Mayahudi wale ambao kwamba waliishi za Nabii Musa, basi ni Mayahudi ambao kwamba walikuja baadaye, vizazi vyao vilikuja baadaye. Anasema hivyo, na ushahidi wake ndio huo ambao tumezungumzia hapa kwamba thumma, aya imeanza na thumma, na hii thumma inaonyesha kwamba kuna kitambo cha wakati baina ya tukio moja na jingine. Kwa hivyo madamu kuna wakati mrefu hapa, inavyoonyesha so wale ni kwamba hawa walikuja baadaye ndio wanaambiwa hapa. Lakini samahati Sheikh Al-Khalili akamjibu kama tulivyoona kwamba thumma, kama wanavyosema maulama wengi wa nahau, ina maana hiyo ambayo kwamba kaelezea Sheikh Muhammad Abdu, ikiwa wataunganishwa itatumika kwa kuunganisha mtu mmoja mmoja, jaa Muhammadun thumma Aliyun, au kitu kimoja kimoja, lakini inapotumika kuunganisha sentence haina maana hiyo kamwe, bali inakuwa ni ina maana nini ya tartibu rutbi basi, yani mpangilio wa kidaraja tu, si mpangilio kama kuna zama. Hivyo ndivyo ambavyo kwamba ameeleza maulama tafsiri. Kwa leo tuishi hapa, insha Allah tabaraka taala tutakuwa na maelezo mengine zaidi katika aya hii, kwa sababu kama nilivyokuambieni wanazuoni katika aya hii wana vipengele kadhaa wa kadhaa ambavyo kwamba wanakhtalifiana, na katika kukhtalifiana huko sisi tumepata faida ya kuweza kujua zaidi. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.